Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi Februari mwaka 2024, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele maji umeme si anasa Biteko asema asiyetaka kuhudumia wananchi apishe. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mkandarasi mbabaishaji kushtakiwa ubalozini, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Samia Geingob atakumbukwa kwa mchango wake Afrika, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchuano mkali Duni Othman ACT Wazalendo, habari katika ukurasa wa 5. Thailand yaalikwa kuwekeza madini, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo: bunge lataka mfumo kupokelea mafuta uboreshwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Majaliwa amzika Wakasuvi amsifu kwa uzalendo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Jinsi mjane wa Msuya alivyotoka kitanzini, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, wako wapi wauaji wa Aneth Msuya baada ya hukumu kutoka, fumbo lililopo ni nani aliyetekeleza mauaji yake, mawakili waeleza kinachoweza kufanywa na jamhuri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika jinsi ajali ilivyoua watu 15 Arusha. Arusha, watu 15 wakiwemo raia wa kigeni watatu wamefariki dunia katika ajali iliyohusisha magari manne baada ya lori moja kudaiwa kufeli breki na kuyagonga mengine. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo jana usiku, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha. Habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili lina picha kadhaa zikionyesha tukio hilo. Majaliwa amtaja Wakasuvi nguzo ya ushirika nchini, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nafasi ya baba kwenye malezi ya mtoto wa kike, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni madudu viwandani, chenye leseni ya kuzalisha mabati chabainika kinauza majokofu vigae PVC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Watoto wengi hatarini kuugua kiharusi nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyeachiwa kwa msamaha wa rais aiba tena atupwa gerezani miaka 30. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maisha yalivyo, alimwacha mke anataka arejee akiwa kimada. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Msako walanguzi wa sukari wazidi kutikisa mikoani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanafunzi waonywa janga la unywaji pombe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga hao robo fainali klabu bingwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Haki za punda zinavyokiukwa kila kukicha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe Jumapili ya leo limeandika mashindano ya kuogelea yashika kasi da, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri sanamu ya Nyerere yafichuka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Nchimbi aeleza pigo kifo cha Wakasuvi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simanzi ajali ikiua watu 15, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mzalendo limeandika bei juu ya pilipili, vitunguu, fursa kwa vijana kutajirika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata akiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Fantastic Yanga yaua Mwarabu yatinga robo fainali kibabe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Yanga 4 Belouizdad 0. Msimamo wa kundi D ukionyesha Al Ahly ya kwanza ikiwa na jumla ya alama 9, wakati Yanga katika nafasi ya pili ikiwa na jumla ya alama 8, Belouizdad katika nafasi ya tatu na alama 5, wakati Medeama katika nafasi ya 4 ikiwa na jumla ya alama 4, wao wakiwa wanaburuza mkia. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika rekodi zaibeba Simba, Shabalala ala kiapo, Benchika asaka heshima. Habari katika ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 8. Mchezo unaofuata ni Simba versus Jwaneng Galaxy Jumamosi Machi 2 kwa Mkapa saa 1 kamili usiku. Twiga Stars ni mipango tu South. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Prisons Azam pata chimbika. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. United bila Hojlund, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika EFL finali leo Jumapili ni Chelsea versus Liverpool, mchezo unapigwa saa 12 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga robo fainali Afrika. Timu ya Yanga imejihakikishia nafasi ya kucheza robo fainali ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuifunga CR Belouizdad ya Algeria kwa mabao 4 katika mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benchika matumaini kibao. Gazeti hili likiandika kocha mkuu wa Simba Abdulhak Benchika amesema sare walioipata juzi dhidi ya ASEC Mimosas katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika haijapunguza ari yao ya kutinga robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shime ahidi kupindua meza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Halima awavuta warembo Miss World, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Jacqueline avunja rekodi ya taifa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo maandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi. Nikukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele upate notification, lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment.